Asubuhi tena mtazamaji, kumepambazuka. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya siku njema hii ya Julai 15, 2025, Jumanne nyingine. Tupitie sasa magazeti ya asubuhi ya leo, tujue hata tupate mwanga wa habari hizi za asubuhi. Mtazamaji, uko nami Pendo Goton, lakini pia endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, mtandao wa X ukiandika pale SQF TV, lakini pia kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. Nikiingia gazeti la Nipashe hapa, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii anasema kwamba wanasayansi wazidi kukuna vichwa vita mbu ya malaria. Soma katika ukurasa namba 13. Lakini pia miundombinu duni ya hifadhi yatishia mustakabali wa utalii, soma katika ukurasa namba 8. Lakini pia vita ya ubunge CCM, vikao vya mbivu mbichi vyaanza, vikao nyeti vyaanza, wafanya uamuzi wapitie jina kwa jina, wanaowania matumbo joto wakitega masikio, soma katika ukurasa namba 2. Hapa amezungumza kwamba ni Daktari Emmanuel Nchimbi amezungumza hayo. Lakini pia Chadema ya mshtaki jaji tume ya maadili, soma katika ukurasa namba 3 katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Kikao cha mwisho baraza la mawaziri chafanyika, kilifanyika siku ya jana kule Chamwino Dodoma Ikulu. Lakini pia Zitto akamatwa akituhumiwa uchochezi, soma katika ukurasa namba 4. Zitto Kabwe huyu ni mwanachama wa ACT Wazalendo kakamatwa. Alikuwa kiongozi wa ACT Wazalendo, amestaafu, lakini yumo humo ndani. Sasa kakamatwa kwa sababu ya uchochezi. Nyama za pua, ugonjwa unaoathiri watoto kimya kimya, soma katika ukurasa namba 6 gazeti hili la Mwananchi. Gazeti hili la Mwananchi umeandika kwamba nyama za pua, ugonjwa wa watoto kimya kimya, soma katika ukurasa namba 6. Lakini mchezo mchafu watikisa CCM, mnyukano watia ubunge, uwakilishi wa rindima, rushwa yatajwa kutumika, wapo watiania hewa, lakini kusindikiza vigogo CCM yashtukia mchezo mzito. Gazeti hili limeandika hivyo katika ukurasa namba 4, pitia zaidi kilichoandika. Kikao kazi kuagana, ambapo siku ya jana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan alikutana na mawaziri wote wa Tanzania jamani, kule Dodoma Chamwino, kwa ajili ya kikao cha mwisho kabisa, kikao cha kuagana. Lakini aliyekopa shilingi 150,000 adaiwa shilingi milioni 62.1. Ili kuepoje jamani? Walimu wastaafu na waliopo kazini wamebainika kuwa wanaathirika wakuu wa mikopo umiza inayotolewa na watu binafsi. Soma katika ukurasa namba 12. Yaani mtu unakopa 150,000, mwisho wa siku unapeleka hizo hela mpaka inakuja kufika milioni 62. Jamani, hela nyingi sana. Sura mbili kujiuzulu kwa balozi Polepole. Sura mbili kujiuzulu kwa balozi Polepole. Soma katika ukurasa namba 2 katika gazeti hili la Mwananchi. Gazeti lingine hapa, gazeti la Habari Leo, vyama vyafundwa kupata wagombea, CCM ya sifu uzalendo, mipango amani ya nchi. Soma katika ukurasa namba 2. Chaumma yahamasisha ushiriki uchaguzi mkuu. Mume jela miaka 10 kwa kujaribu kumuua mkewe. Soma katika ukurasa namba 20. Jamani, mwanaume huyu ni jasusi kabisa. Kila siku tunaambiwa jamani, vitu hivi masuala ya ukatili wa kijinsia tuache. Alafu pia tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu, maana tunapofikia tunapoelekea sipo kabisa jamani. Sasa huyu jamaa alikuwa anajaribu kumuua mkewe. Lakini sasa jeshi la polisi limefanikiwa kumkamata miaka 10 jela. Sasa huko akajifunze kwanza kidogo. Miili ya watu wanne ya okotwa Handeni, soma katika ukurasa namba 3. Watu watatu mbaroni tuhuma za mauaji Morogoro. So unaona mambo kama haya, matukio kama ya namna hii, jitahadharishe jamani, linda ndugu yako, mpende ndugu yako. Soma katika ukurasa namba 20. Lakini pia wanachama CWT wazidi kubana mabosi wao, soma katika ukurasa namba 8. Tanzania yang'ara utalii duniani, yaongoza Afrika, ongezeko la pato watalii juu asilimia 50, soma katika ukurasa namba 4. Zanzibar Leo, wakandarasi malizeni miradi ya maendeleo Hemed, soma katika ukurasa namba 2. Lakini tume ya maadili yapokea fomu 2856 za viongozi wa umma, soma katika ukurasa namba 3. Naibu mkurugenzi UNESCO atembelea maeneo ya kihistoria, soma katika ukurasa namba 2. Waziri Kombo amwakilisha Rais Samia mkutano wa AU, soma katika ukurasa namba 6 katika gazeti hilo la Habari Leo. Gazeti la Majira hapa anasema kwamba TanTrade yatakiwa kufanya tafiti za masoko ya ndani na nje.
Hapo ni Majaliwa alisema hivyo, soma katika ukurasa namba 4. Irani iko tayari kwa diplomasia na nchi za magharibi, soma katika ukurasa namba 19. Watoto walindwe dhidi ya mitandao. Kweli watoto walindwe dhidi ya mitandao. Mitandao sasa hivi watoto wanajua vitu ambavyo ni vikubwa mno kwa umri wao, hawapaswi hata kujua kwa sasa hivi. Kwa hiyo tuwalinde watoto wetu dhidi ya mitandao. Serikali yaja na maagizo 7 uboreshaji biashara. Serikali yaja na maagizo 7 uboreshaji wa biashara yanatakiwa kutekelezwa na waziri na wizara zote nchini zenye majukumu ya kusimamia biashara. Majaliwa aagiza ushirikiano na sekta binafsi, soma katika ukurasa namba 4. Lakini wazazi washauriwa kufuatilia watoto walioko nje ya nchi, soma katika ukurasa namba 2. Lakini pia trilioni 1.5 za washa moto wa mafanikio Shinyanga, soma katika ukurasa namba 4 katika gazeti la Majira. Gazeti la Uelekeo hapa anasema kwamba Rais Samia asukuma maendeleo ya elimu, maoni ya wananchi ya tawala dira ya 2050. Lakini pia tunaona kwamba habari nyingine hapa, adakwa kwa kuingiza mtoto Uingereza kwa utambulisho feki. Mambo ndo kama hiyo, adakwa kwa kuingiza mtoto Uingereza kwa utambulisho feki. Soma zaidi jamani katika gazeti hili la Uelekeo utajua zaidi kilichoandikwa humo ndani. Mimi nikushukuru sana mtazamaji kutenga muda wako thamani. Nimekusomea machache kati ya mengi katika magazeti haya asubuhi ya leo. Katika gazeti lako pendwa ambalo unalipendelea, nenda kafuate nakala yako kisha ukanunue, upitie zaidi kile ambacho kimeandikwa. Nizidi kukushukuru sana mtazamaji kutenga muda wako wa thamani, lakini pia nizidi kukukumbusha kambi yetu ya matibabu inaelekea pale katika hospitali ya Malolo kuanzia Julai 28 mpaka Agosti 2. Upasuaji wa mdomo wazi ambao utafanyika bure kabisa. Una nafasi bado jamani kujiandaa, mpeleke mtoto wako siku moja kabla, si ndio? Huduma hii inatolewa bure. Ulikuwa nami Pendo Goto, nikutakia asubuhi na baraka. Bye kwa sasa.